I have a feeling that most of the people will not talk about the game, but about again conceding 2 goals. Yes, we cannot hide it. We took a lot of, we conceded a lot of goals in the past games. Every ball around our 16 is dangerous. So we worked on it, and we will work on it in the future to solve these things. But again, today I had a feeling that my team was not energetic enough, maybe too fatigued. And many people were asking for a basic 11, but then you see that some players don't swallow or cannot swallow the load of so many games in a row. So for the next games there will be for sure some changes. But we win again in the last minutes. So that shows the character and the mentality that we can fight until the end to make a result. Previous game, also in the last 5 minutes in Mwanza, we also played games that we turned on the score, and again today. So in the end, a fatigued impression today, too much playing sideways and not forward enough. But in the end we win again. So mentally, we are fresh enough to push us to the limits and to take 3 points in the end.
Sorry.
Something I discussed with them. Yeah, we spoke about it 2 days ago. We showed some images, we're talking about it. But sometimes it's basic things. Like today, if you see the second goal, and it's a long ball, and we headed back into the center. I think you always have to go wide on that ball. So we give the opponent a chance in the middle of our pitch. These are basic things. You can talk as much as you want, but that's action or the action of the moment that you make a wrong decision. So we will keep on working on it. We still have 2 days again till the next game. Easy, otherwise it's solved after one game. But sometimes it's also the head. Huh? Once you start conceding, you doubt a bit, and every half chance from them it's in. So sometimes it gets also in the mind. It's positioning for sure. Maybe it's a bit of confidence in defense. Today we already played lower than we did in the past games to take away the space behind us. And I think they did well. But then you concede again a goal from 25 meters, 20 meters, 25 meters. A great range shot. Yeah, sometimes they also have good qualities to score a goal.
Ni imani yangu kwamba hujambo na karibu popote pale ambako unaungana nami, na zikiwa ni taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni, lakini kubwa zaidi tukiangazia kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zimeenda kuchukua nafasi kuhusiana na yale ambayo huenda ukatamani kuyafahamu, ikiwa ni pamoja na yaliyojiri hapa nyumbani kwetu Tanzania. Nikualika si mwingine, mimi naitwa Kevin Novat na hii ni Dream Online TV. Karibu sana nikufahamishe machache kati ya yale mengi. Kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye alipanga kuanza na kikosi ambacho alianza nacho kwenye mchezo dhidi ya Namungo ni miongoni mwa makocha ambao huenda wakawa wameingia kwenye lawama, lakini pia wanaingia kwenye lawama ikiwa bado ni mapema ndani ya kibarua chake. Mwenzake Aussems alifanikisha kuutwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na baada hapo baadaye ndo akaingia kwenye lawama na uongozi wala sio wa mashabiki, lakini huyu ameanza kuingia kwenye lawama na mashabiki ikiwa ni mara baada pia ya kumaliza mchezo wa tani wa jadi. Nazungumzia ule mchezo ambao uliweza kumalizika kunako dimba la Taifa na ukaibuka na mengi, ambako pia wameweza kuondoka na goalkeeper nambari 1 wa timu hiyo, namzungumzia Aishi Salum Manula, ambako kikosi chao cha kwanza ambacho amekuwa akianza nacho kwa siku za hivi karibuni mfululizo ni pamoja na Beno Kakolanya golini, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Rasto Edward Nyoni, Pascal CG Wawa, Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga, Sharaff Eldin Shiboub, Meddie Kagere, Ibrahim Jimmy Gomba, Francis Nyambura Kahata. Lakini bench yuko Ali Salim goalkeeper, lakini Gadiel Michael, Tairone Santos, Gerson Fraga, Clatous Chota Chama, John Raphael Bocco, Huyo Rashidi Juma, ambao baadaye baadhi yao walipata nafasi ya kuingia kuchukua nafasi za baadhi ya wachezaji ambao waliweza kuwepo. Lakini kubwa zaidi jingine ambalo limeibuka ni kuhusiana na sababu za kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba kumweka nje Aishi Salum Manula. Sababu ni zipi ambazo zinaendelea kusababisha mpaka hii leo tangu kutoa kwake na kumalizana mchezo dhidi ya Young Africans. Tangu hapo hajaonekana tena golini. Namzungumzia Manula ambaye ameendelea kuwepo kwenye mazoezi na amekuwa akionekana, lakini hata bench amekuwa hawekwi. Sababu ni nini na ndio kumpoteza ama ni nini ambacho kinachukua nafasi? Ni mjadala ambao tunataka tuende nao kwa pamoja, mimi na wewe tujadili mawili matatu. Mimi nitaleta baadhi ya sababu mbalimbali za kiufundi, lakini pia naamini nawe pia utakuwa na mchango kuhusiana na haya, lakini pia utakuwa na mchango kuhusiana na taarifa hii, na baada ya hapo utakuwa na uwezekano mkubwa wa kuweza kufikia yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Kisha na subscribe, na baada ya hapo tengeneza familia kubwa sana. Na ni kwamba Cristiano Ronaldo, ukiachana na taarifa hiyo kwamba Cristiano Ronaldo ameweza kutimiza followers milioni 200 kunako akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo ni kitu kikubwa pia ambacho tunaendelea kujifunza kwa wanasoka ulimwenguni, akiwa miongoni mwa wachezaji ambaye ameweza kutimiza hiyo milioni 200 Instagram followers. Tuhamie kwenye taarifa yetu rasmi sasa, tujadili kwa pamoja kuhusiana na hili ambalo limetokea. Ni kumbukwe ilikuwa ni kwenye mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Young Africans, ambako ndio ulikuwa mchezo wa mwisho wa Aishi Salum Manula kusimama kwenye mlingoti, ambako timu hizo zilitoshana nguvu ya bao 2-2, na mara baada ya hapo ni kwamba kumekuwepo na kutokupangwa kusuasua, wengi wakidai kwamba kufungwa kwake bao wanaodai la kizembe dhidi ya Balama Mapinduzi ndio sababu ambayo imesababisha kuendelea kuwepo benchi mpaka hivi sasa, kitu ambacho pia kinaendelea kumweka kwenye mazingira magumu kama mchezaji kwa sababu ya kiwango chake, lakini pia namna ya uzoefu. Nadhani sio kana kwamba labda namzungumzia vibaya kuhusiana na Beno Kakolanya kwamba labda yeye ndo anafaa zaidi kuwa pembeni, lakini hapana, nachokizungumzia hapa ni kuhusiana na kugawana mashindano. Tumeshuhudia Manchester United amekuwa na David De Gea, amekuwa na Sergio Romero, kitu ambacho pia wana uwezekano wa kuwatumia wote. Romero amekuwa akitumia kwenye mashindano haya, lakini mashindano mengine kwa mfano ligi kuu, ukiangalia Carabao dhidi ya Manchester City ambako United anatoka huku akiwa ameshinda goli moja ambalo limefungwa na Matic, golini akiwa amesimama David De Gea, lakini kwenye FA amesimama golini Romero. Kwa hiyo unaona namna ya kubadilishana mashindano tofauti tofauti na michezo labda kwa session, mwalimu aone busara kwenye hili la kuweza linaweza likawasaidia ama likatoa msaada zaidi kwa upande wa magolikipa hawa, kwa maana kwamba wanavyoendelea kumweka mmoja bench akiwa hapati nafasi kwenye baadhi ya mashindano mengine, huenda pia ikasababisha kuendelea kuwa dhoofu kwenye kiwango chake, lakini pia huyu ambaye anapata nafasi ya kucheza zaidi huenda pia ikaendelea kumweka katika hali mbaya kwa sababu za uchovu na mengine mbalimbali. Ushindani ama wa namba wa makipa Simba Aishi Salum Manula pamoja na Beno David Kakolanya unaanza kuibuka miongoni mwao kuhusu nani anayestahili kuanza katika kikosi cha kwanza. Lakini tangu mchezo wa tani wa jadi Simba na Young Africans, kipa Manula amepoteza namba yake katika kikosi cha kwanza cha bingwa hao watetezi, ambako kukaa nje kwa Manula kumewaibua wadau wa soka nchini kuwataka mashabiki wa Simba wawe watulivu na kuachana na kumbeza kipa huyo, kwani amecheza kwa kiwango kikubwa akiwa na timu hiyo. Kocha wa zamani wa Young Africans, mchambuzi wa soka nchini Kenny Mwaisabula amesema Manula amekuwa na kiwango kizuri kwa mechi zote alizocheza, lakini ameshangazwa kuona kipa huyo akibezwa hivi karibuni. Mwaisabula amesema kuwa kipa huyo anatakiwa kupewa heshima, kwani hata mechi za msimu huu alizocheza hajafanya vibaya, huku akisifu kiwango cha Beno David Kakolanya akiamini ushindani unazidi kuwa mkubwa. Lakini pia wanaweza wakacheza pamoja na wote wakawa vizuri, alafu wakaitwa timu ya taifa. Mwameja Steven Nemes waliwahi kuwa Simba pamoja na baada wakaenda kucheza timu ya taifa, walikuwa viwango bora sana. Aliongeza kwa kusema kuwa Nemes alipoenda Young Africans alikutana na Rifat Said na bado alicheza kwa viwango vikubwa. Ifanyike mabadiliko kwa sababu Manula na Kakolanya wote ni makipa wazuri. Katibu mkuu wa zamani wa TFF Angitile Osia ama Osea, yeye amesema Manula ni kipa mzuri, lakini anajua aliondolewa katika kikosi cha Simba baada ya mchezo dhidi ya watani wao wa jadi Young Africans. Makosa yale ya aliyolundika wenyewe kuwa mengi, kwa hiyo yamewasilishwa pia na kwa pamoja. Manula ni kipa mzoefu ambaye anatakiwa kuaminiwa zaidi katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ameongeza kwa kusema kuwa kocha huyo ndiyo mwenye uamuzi wa mwisho nani acheze, lakini kama kuangaliwa majukumu basi ni tatizo. Licha ya kupewa majukumu akiwa na presha ya kuhakikisha kwamba Anaendelea kukaa golini kwa kupoteza mchezo wote. Kakolanya amecheza mechi mbili, mechi takriban 3-4 mfululizo na ligi kuu Tanzania bara, lakini huku zote wakishinda pamoja mechi za kombe la Azam Sport Federation Cup amecheza mechi moja wakiibuka na ushindi, kitu ambacho pia nadhani kinaendelea kumweka kwenye mazingira mazuri Beno Kakolanya kuendelea kuaminiwa na mwalimu Mbelgiji Sven Lodewijk van der Broek ambaye ameendelea kumwamini kwa siku za hivi karibuni, akimpa nafasi ya moja kwa moja kwenye michezo kadhaa na akionekana kama asiyefikiri kingine tena. Na ikumbukwe kwamba Manula kwa hakika alikuwa msaada mkubwa sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini yote kwa yote ni kwamba kwa sasa hivi ni sawa na asiye na chochote. Ushindani wa namba wa makipa Simba dhidi yao, kumekuwa na makipa hao wawili ambao wamekuwa katika ushindani, na ukiangalia vikosi kadhaa vya siku zilizopita ni kwamba ameonekana kukosa nafasi kwa siku za hivi karibuni kwenye kikosi hicho ya moja kwa moja, na hata kwenye bench kwenye michezo kadhaa hajaonekana kwenye bench, kitu ambacho pia kinaendelea kutengeneza wasiwasi mkubwa zaidi wa kujiuliza kipi hasa kinachoendelea kwa uongozi, lakini pia kuhusiana na mchezaji huyu katika kuhakikisha kwamba wanalinda kiwango chake ambacho ni kama kukipoteza pale ambako wataendelea labda kumweka nje, kitu ambacho pia kinatengeneza mazingira mazuri ya kumkumbuka na kujua umuhimu wa huyu anayedaka hii leo. Kuna siku nao watamkana kwa sababu ya kile ambacho timu zetu hapa nchini zimekuwa zikiamini, kelele za mashabiki, kitu ambacho sio sawa hata kidogo kwangu mimi, kwani inahitajika kuwepo na uwezekano mkubwa wa timu kuweza kujisimamia hata kama zitatokea kuwepo kwa lawama za pande tofauti tofauti, basi isije ikawa ndio kiongozi wa taarifa husika kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea. Sababu kwa upande wa mwalimu, yeye anasema wote ni makipa wazuri na ataendelea kuwatumia. Amekubaliana na maombi ya baadhi ya mashabiki kuhusiana na namna ambavyo anatamani iweze kuwa, kwa maana kwamba kuweza kuwatumia katika mashindano tofauti tofauti, kuwagawia majukumu, kwa maana kwamba kuwapa majukumu yaliyo sawa, kwa maana kwamba unapompa mashindano haya kombe la FA, basi mwingine mpe mashindano ya kombe la ligi kuu Tanzania bara, kitu ambacho pia huenda kikatengeneza ile interval nzuri ya wachezaji kuweza kupata mapumziko, lakini wengine pia kuendelea kujiimarisha, kutengeneza wigo mzuri zaidi wa kusonga mbele katika mashindano mbalimbali ambayo timu inashiriki, lakini pia kuweza kuwa timamu na kuimarika zaidi kadiri siku zinavyokwenda. Aliwahi kuitwa Tanzania One, lakini pia inaonekana kama mchanga sasa kimeingiliwa na hicho kitumbua kimeingiliwa na mchanga, kwa sababu ambazo zimekuwa zikitajwa kwamba mchezo wa watani wa jadi ulimmeza Aishi Salum Manula, miongoni mwa magolikipa ambao kwangu mimi bado ataendelea kusalia golikipa bora na mzuri kwa sababu ya namna ambavyo alijitahidi kusimama langoni kwa uaminifu mkubwa, kwa uwezo mkubwa, lakini pia kwa kuhakikisha kwamba kwa maslahi mapana ya timu alijitahidi kwa kweli kuweza kuonesha kile ambacho wanasimba walikistahili. Lakini ndio hivyo kwamba tangu pambano hilo amekuwa nje na mapambano kadhaa yamepita, ikiwemo mawili ya kule Mwanza, nazungumzia dhidi ya Mbao na lile lililofuata dhidi ya Lance, baada hapo pia lile la Mwadui, lakini pia dhidi ya Namungo ambako ndio mchezo ulichezwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam saa 1 za usiku, na pambano linalofuata ni dhidi yao wanakipiga dhidi ya Coastal Union kutokea Mkwakwani Tanga, wakiwalika kunako dimba la Uhuru, itakuwa ni saa 10 za jioni. Ni moja kati ya pambano pia la kulifuatilia ambako Namungo ameweza kuwapa Simba changamoto kubwa sana katika pambano hilo ambalo limechezwa pale Taifa, kwa maana kwamba mpaka dakika 90 zinakaribia, Simba anapata goli dakika za lala salama kupitia kwa Meddie Kagere, goli lenyewe pia likiwa na lawama kibao za marefari likidaiwa kwamba lilikuwa ni offside. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa, maana yake mchezo ulikuwa ni tough kweli kweli, baada ya kuweza kusawazisha na kutengeneza uzani wa 2-2. Lakini hata hivyo ni kwamba Namungo hawako maeneo mabaya sana kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara katika nafasi ya 5 kama ilivyo United kule Uingereza ambako na alama 28 baada ya kucheza michezo yao 16. Simba wanafikisha alama 44 baada ya kucheza michezo 17 ya ligi kuu Tanzania bara. Baada hapo tunasubiri pia kuweza kuona ni kwa namna gani, kipi kinachofuata, michakato, kanuni pamoja na mengine ambayo yatafuatwa kwenye hili na kuweza kujua hatima hasa ni nini. Tuungane tena baadaye katika taarifa zingine mbalimbali za kimichezo Ambazo tumejaliwa kuwa nazo. Ninazo taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kugonga vichwa vya habari ulimwenguni kote, lakini hayo yote utayapata tu pale ambako utakuwa tayari umeshakwisha kusubscribe, na bila hapo uko sehemu salama na sahihi ya kupokea taarifa hizi mbalimbali kwa kina na kwa usahihi wa hali ya juu. Niseme shukrani sana kwako wewe ambaye umeshaunganika na familia hii kubwa ya Dream Online TV, lakini kama bado hujachelewa, hakikisha una subscribe na bila hapo endelea.